Na leo namshukuru Mungu nimefika Kilimanjaro. Toka nilipofika tumefikia hoteli ya kifahari na kweli huduma za mheshimiwa diwani anatufuatilia mpaka pale, anatuchukua na magari yake, tunakwenda kupima uzito, tumerudi kulala guest. Na leo siku ya pambano, usafiri wa mheshimiwa ndio umenileta hapa na nimekuja kucheza pambano, na nikitoka hapa napelekwa na usafiri wa mheshimiwa. Kwa hiyo na ulinzi na usalama nimekabidhiwa na mheshimiwa diwani.
Raundi imekamilika.
Kwa hiyo natoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa diwani wa Kilimanjaro.
Raundi ya pili imekamilika, ladies and gentlemen.
Mungu ampe nguvu, azidi kutupambania vijana wake na udhaifu wa mpinzani.
Ni Ismail Galiatano kutoka JWTZ. Shuhudia leo kwenye main card.
Mpinzani yoyote kutana na mimi, anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Asante sana kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeendelea kusapoti, inaendelea kutembea mikoani.
Bwana, kuna jambo jipya linakuja na ngumi mpya. Hiyo ngumi inatoka Tanzania naipeleka tena Nairobi.
Leo hii ni zamu ya Moshi kutoka Big Time Sports Agents, kampuni namba moja waandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania, ndio waliotukutanisha hapa jioni leo.
Ikitokea pambano la Bongo ni bahati mbaya, lakini mwezi wa 3 tarehe 17 shughuli naenda Kenya kuleta heshima ya taifa.
Na sasa Ismail Galiatano dhidi ya Muhsin Swalehe, na hii ni round.
Kwa hiyo mazoezi nitayofanya zaidi ya haya, huyo Mkenya nakutana naye hakuna kuzunguka raundi ya kwanza la pili, ni kipigo tu, atakiwa afe tu. Yaani shoti anayokutana nayo sasa hivi ni kifo, kwa sababu mazoezi ninayofanya mimi, wengi wananiona mjini niko kwenye matangazo tu, wanasema Mandonga yuko kwenye matangazo bla bla nyingi, mdomo mwingi, afanye mazoezi. Eh bwana, kwa siku nafanya mazoezi kutwa mara nne, kutwa mara nne. Chakula ninachokula ni kidogo. Katika bondia wa Tanzania, bondia superstar kwa kuwa kachukua superstar kwa sababu ya kupigwa ni Karim Mandonga. Bondia superstar wa Tanzania anayekula vizuri, anapata pesa kwa wakati, Karim Mandonga. Bondia wa Tanzania mwenye kitambi, Karim Mandonga.
Eh bana Mandonga
Na wanajua Mandonga ana maneno mengi, ila sasa hivi ninayokutana nayo yoyote sio maneno, ni kifo kinamhusu. Au Watanzania waendelee kumsikizia Mandonga ninavyowapelekea ujumbe. Ujumbe huu unaupeleka nje ya nchi. Eh bwana, Kenya nakusafisha tena, na nikitoka hapo na pambano linaandaliwa nchini Uingereza. Eh bwana, nimepokea kiasi kikubwa na ikubali sana kama anavyomkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anavyopiga mwingi. Mimi kanifurahisha mimi mkubwa. Mama kwanza katimiza miaka yake miwili na siku kadhaa. Alafu vile vile mama ametuletea mbewa za treni za kisasa. Watanzania wote wamekubali Mama Samia kwa maana anaweza na anaupiga mwingi. Hapa niko na mheshimiwa diwani. Eh bwana, taifa la Tanzania limepata viongozi waliokamilika na viongozi wachapa kazi. Mama akasema kazi iendelee, na mimi mtoto wa taifa la Tanzania Karim Mandonga mtu kazi.
Nataka kusema kwamba nimeumia sana kutokana na majaji walivyoamua, na siwezi kupinga kwa sababu ni majaji ndio wamepanga matokeo. Siwezi kupangua kwa sababu mimi ni mshindi. Pia inanuma sana kwa sababu unakuwa tunaweka kambi, tunaacha familia, tunakuwa kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi. Kwa inatuma sana kwa sababu tunapambana, tunaona kabisa tuna score vizuri na nini, kwa sababu tunacheza na pointi. Dakika za mwisho majaji wanakuwa waamuzi upande mwingine. Sijaridhika labda kutokana na jinsi mimi nilivyocheza. Haiwezi kuniathiri, ila ni tu uchungu kwa sababu unapoteza muda mwingi sana kuacha kazi kufanya kazi. Video zipo zinaonekana, uchambuzi ufanyike, iangaliwe. Mimi ilipo lazi, hata kama wameonyesha kwamba kachukulia ushindi udi pesa, basi naomba kuna revenge irudiwe, tucheze mechi. Mimi niko poa, moyo wangu usharudi kwenye nani hali yake. Kwa ni jambo la michezo inatokea. Nitaomba marudiano, nitajifunza, labda nitajaribu kuitafuta KO. Bila kutafuta KO mimi nadhani niweze nataka kuambia kwamba wasivunjike moyo, ndio mchezo inatokea, sio mimi tu, inatokea sehemu zote, inatokea. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana, nisiwavunje moyo, waendelee kunisapoti na kuonyesha ngumi ni mchezo wangu na upenda. Kwa hiyo wasivunjike moyo, mimi nitajiandaa vya kutosha, nitaendelea kufanya mazoezi, kazi iendelee, bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo waendelee tu, wasivunjike moyo, waendelee kunisapoti, mimi ni mtu wao, waendelee kunani, mimi siwezi kuvunjika moyo. Hii ni kosa, kosa ni kosa, kulia kosa ni kosa.
Niliyesimama hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ambaye nasimamia masuala ya usalama. Niliyeshikana naye mkono hapa anaitwa Mandonga Mtukazi. Yeye amekuwa tunamuona kwenye vyombo vya habari, lakini amekuja mkoa wetu wa Kilimanjaro Na pambano la leo alikuwa anashindana na kijana mwenzake anaitwa Ally Bozinia. Wote wawili ni vijana wangu, lakini mshindi amepatikana Mandonga Mtukazi. Huyu Mandonga Mtukazi huwa ana sehemu zake za furaha anapokuwa amemaliza michezo yake anapiga saruti. Mimi kama mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro ambaye nasimamia usalama, saruti ni utii. Mnapoona ana saruti manake ni utii. Kwa hiyo yeye ni mtii kwa vyombo vyote na kwa kila mwananchi. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro tunamkubali na tunaomba awe akiwa na mapambano aje mkoa wa Kilimanjaro, ana wadau wengi. Lakini kwenye falsafa ya jeshi la polisi ambayo tunaongelea habari ya ushirikishaji wa jamii katika kutatua kero, moja, michezo inaondoa uhalifu. Wote tuliokuwa hapa tumekaa hapa tunaangalia, hakuna uhalifu. Kwa mazingira hayo, huyu bwana Mandonga Mtukazi anahamasisha vijana kujishughulisha katika utafutaji wa riziki zao halali. Kwa mazingira hayo, mkoa wa Kilimanjaro tunampokea na tunamkaribisha wakati wote, na atakuwa ni balozi katika kuhamasisha kupunguza uhalifu kupitia kwenye taaluma yake ya ndondi. Nakushukuru sana bwana.
Nawashukuru na kikubwa nafurahia kwamba hapa ndo nimeanza mwaka 2023 na nafurahi sana kwa sababu nimeanza mwaka vizuri, na nakumbuka jana niliwa promise mashabiki wangu kwamba nitafanya vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili nimeweza kufanya vizuri, na naahidi kwamba nitaendelea kufanya vizuri mpaka mwaka unapogeuka. Unajua siku zote michezo waga inabadilika badilika. Kwa hiyo usimtegemee mtu kwamba kila siku mchezo anaocheza basi ataicheza hivyo hivyo. Mchezo unabadilika siku na siku, na itegemea na mtu ambaye anakutana naye. Ila kwa mchezo ambao nimecheza leo hii na mpinzani wangu, mimi binafsi najipongeza na ilipa shout kubwa sana kwa sababu sio mchezo mbaya, nimefanya vizuri kwa sababu mpinzani wangu ni mtu ambaye alikuwa ametolea sana hii mechi, kwani yeye hana cha kupoteza kwangu, ila mimi ndo nilikuwa na cha kupoteza. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kubwa sana kuitumia ili niweze kuibuka mshindi. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpinzani wangu hakuwa mgumu, ila kwamba kambi yake ilikuwa inamlazimisha acheze mchezo ambao hajauzoea. Ameambiwa force aje anaribie kwa sababu yeye hana cha kupoteza kwangu. Kwa hiyo ndo mchezo aliocheza. Sasa mtu anacheza mchezo kama huo, inabidi utumie akili nyingi na michezo mingi sana ili uweze kutoa ile nia yake anakuja kuifanya kwako.
Asante, mambo. Kwa sababu nilijiandaa vizuri. Nilishaahidi mara ya kwanza kwanza lazima abaki hapa hapa. Nilishaahidi. Kisemo cha Blaza Mandonga alisema kubali matokeo siku zote. Jaji hawezi kudanganya kwamba kupendelewa wewe ni nani? Who are you? Ameona uwezo wa mtu mwingine ni tofauti na wewe, labda amekuzidi pointi 2. Kubali matokeo siku zote. Boxer mzuri lazima kubali matokeo. Mbona mimi nilipigwa na dada yake Sarafina Bella? Mliona ile pambano, nililalamika. Nilisema naenda kujiandaa upya nirudi rasmi. Lazima kubali matokeo. Arusha kwanza nashukuru kwa kunipigania mpaka nimefika hapa. Namshukuru Kapteni Semunyu kwa kunipa nafasi nyingine. Maana mara ya kwanza nilipewa na mtu mwingine nikawa nimeharibu, nikakubali matokeo. Ila nikasema lazima nirudishe ushindi Arusha. Na represent Arusha na Tanzania. Nimesema lazima mwaka unaoanza naanza kwa nguvu zote. Sitaki kujua.
Bondia uliopigana naye ukashinda, anasema uende Dar es Salaam huwezi kuchomoka pale.
Kwa sababu ni kwao, pengine ndivyo wanavyofikiria, ni fikira za mtu, ila fikira zangu mimi kama nikifanya mazoezi zaidi ya hapa nilofanya, lazima tu nitampiga. Yaani kote kote lazima kule nitaondoka nayo. Hapa nimemwacha hapa hapa, ila kule nitaondoka nayo.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako.
Store.
Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.